Labda niseme kila msanii ana starehe yake ambayo amezoea.
Ndio.
Mimi kama vile pombe, sigara, sio kwa.
Sio kwako.
Ila ukisema kwa wanawake kidogo kidogo.
JRTV.
Basi hapa tena JR TV tunazidi kuishi, mbele ya kamera ni Black Korea, tuko na Innocent nyuma ya kamera, tunazidi kuishi na hatuchoki kusaidia wazee. Kwa hiyo tunaishi kwa kila nyanja. Jambo la heri ni kusubscribe, like na comment kwa ajili ya kupata taarifa zetu kwa wakati. Black OG anazidi kutamba kwenye miayusho yake. Inakuwaje kaka?
Fresh kaka.
Unyamwezi?
Abarida.
Kweli?
Unyama sana.
Leo tunakuta mazingira fulani ya G1, unazidi kutulia na kundi yako. Tungetaka tujue kitu gani ambacho mnakitengeneza na kitu gani ambacho tunaweza tukakipokea hapa karibu.
Kama hizi unavyoona hapa tupo kwenye maandalizi au kwenye kikao cha kuandaa location. Najua tumekaa kimya muda mrefu, lakini sasa hivi nafikiri tunaenda kufanya kitu ambacho kitakuwa bora kwa watu ambao wanatusubiria kwa muda mrefu.
Yeah, tungetaka tujue wewe ni editor au wewe ni producer, ni director tu?
Mimi ni msanii.
Wewe ni msanii?
Yeah,
au direct nani wewe sio editor?
Hapana.
Kweli? Kazi gani ambayo ushawahi kuifanya na ikaenda viral na ukasema hii ni kazi ambayo iliniosha mimi kama vile Mbavu kwenye macho ya watu nionekana mimi na mimi ni mkali hivi hivi?
Niseme labda ni kazi tatu.
Ndio.
Zote zimeenda viral na zikatangaisha jina langu nikazidi kung'aa mbele za watu.
Kitu gani ambacho tukijua kutoka kwako mpaka umevalia t-shirt ya hatuchoki kusaidia wazee? Imekujaje na imekaaje? Hatuelewi.
Kitu ambacho watu wakijui au wanataka wakijue, Mbavu ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida, ni mtu simple, mtu fair.
Tumekukuta location alafu tunaona kama vile mpo kwenye maandalizi ya vikao nini na nini. Tunashindwa kuelewa, je, tunapokeaje, tunapokea movie gani ya ngumi, ya love au vipi?
Hiyo hapo niseme labda ni surprise.
Surprise.
Yeah, najua watu wengi wametuzoea kwenye love story, wametuzoea kwenye ngumi, wametuzoea hivi kwenye uchawi. Na imani hii turu ni kitu ambacho itakuwa surprise kwao. Sitaki kudokeza, kutoa siri kabla ya kitu. Imani watakipenda tu.
Sasa by the way tukikuja kuangalia nani maisha sasa hivi ya movie, sasa hivi movie zinakuwa zina uzito fulani tukikuwa tuna watoto wa kike ndani. Lakini kwenye vikao vyenu unakuja kuta sijaona hapa mtoto wa kike, au wapo au ndo bado mnajichanga changa mwapate?
Hapana, watoto wa kike tunao. Tumewajaza wengi tu. Sema mmefika nyuma kidogo kwa sababu kikao kimeshaisha. Kama si mmenikuta mlangoni naweza kuchomoka. Baadhi ya wengine wameshaelekea maomboi kwao. Sasa hapa nilikuwa naweka mambo fresh kama vile director, vile msimamizi, lazima niwe wa mwisho kutoka.
Je, wewe ndo msimamizi wa kundi nzima au kuna msimamizi juu yako?
Kuna msimamizi juu yangu.
Yuko hapa hapa ama yuko nje?
Hapana, yupo sasa hivi.
Hayupo. Ila yupo Tanzania.
Yupo Tanzania, alikuwepo ila ametoka muda hivi.
Ya, unasema hapo before uliwahi kufanya kazi na zikakupatia jina. Tukitaka tujue by the way kitu gani ambacho uliiga ama ulimaintain kwa mazingira yako ya hapo awali ulivyofanya kazi nikakupatia jina kama Mbavu na ukaonekana ukafanya vizuri. Kitu gani ambacho ulijitengenezea ama kuiga na ukasema nikikuwa na muonekano utakuwa ni muonekano wa Mbavu peke yake, hakutakuwa mshikaji mwingine ambaye atakuwa yupo vile?
Kitu ambacho nimeiga na kitu ambacho nimejifunza nikikifanya nitaonekana mimi ndo Mbavu tu. Ni kucheka na watu.
Ni kucheka na watu. Yeah, ushawahi kufanya kazi na Elocho, mshikaji fulani ambaye yupo viral sasa hivi na amezidi kuitambulisha sanaa ya Chechenia huko mbele zaidi?
Yeah, nishafanya naye kazi sio moja tu.
Sio moja. Na ulitengeneza mazingira na ukaonekana Mbavu umetisha kwenye movie ambayo ulifanya naye.
Yeah, nimetisha kadri ya uwezo wangu. Yeah, useme tu mtu hawezi kujisifu. Hapana. Kadri ya uwezo wangu nimeonyesha mazingira kwa bora.
Watu gani ambao uwezo kukaa nao na ukapiga nao story haswa kwenye mazingira ya usanii, maana tayari wewe ni msanii na unajitengenezea mazingira yako. Watu gani wa aina gani ambao uwezo kukaa nao na ukapiga nao story? Wenye tabia zipi?
Watu ambao wanajiona.
Wanajiona. Je, kwenye sanaa ya hapa kwetu mshikaji gani ambaye anajiona sana na anajikuta kwamba amemaliza na kati ndo bado ni kinda naye anaanza?
Ni wengi ila siwezi kuwataja.
Huwezi kuwataja.
Yeah.
Tungetaka tuwajue kwa sababu tutaishi nao kesho ama kesho yake kwenye jicho la JR TV Online.
Hapana, mimi kawaida yangu siwezi kuongelea mtu kwa sababu nikimwongelea itakuwa sasa imempa kitu fulani kujulikana mbele za watu.
Ya Mbavu, kama Mbavu, unajua wewe ni director. Ya tungetaka tujue vipi tuna wife ama tuna wife kwa sasa hivi?
Ah, ipo bachelor.
Upo bachelor.
Yeah.
Tutegemee kitu gani kutoka kwako?
Ah, kwa sasa hivi bado sana.
Yeah. Mapungufu yako mpaka unakuwa bachelor mpaka kwa kipindi hichi, shida nini?
Sijapenda.
Haujapenda?
Yeah.
Wati, maana wewe ni msanii na unajitafuta. Unajua sasa hivi hali ngumu, na ukija kuangalia by the way, si ni vijana. Kesho na kesho yake tunaweza kuwa sisi tumempoteza Mbavu, alafu haujaacha hata kichanga tumboni. Sasa tungetaka tutengeneze mazingira kama vile vipi? Je, tutegemee lini tupate mali wetu?
Ah, kama nilivyosema bado sana. Sijui kama ni leo wala kesho, ila Mungu kwanza.
Bado sana. Una miaka 20 na ngapi?
Miaka? Hapo kwenye miaka kama 23.
23. Tutazidi kusema na tutazidi kufuatilia comment, maana najua comment zitazidi kushuka kwenye jicho la JR TV mpaka Mbavu mpaka sasa hivi ana miaka 23, alafu hata kichanga bado cha kuchukua dumu na kumletea maji Mbavu. Oya, vipi mama anasemaje kauli kama vile hizo? Anakuona kweli upo site kweli au anaona hapa nani kwa Mbavu kuna mapungufu mengi?
Hawezi kuona kama kuna mapungufu kwa sababu wanajua kazi zangu zenyewe.
Kweli?
Yeah.
Mbavu vipi, unatumia pombe au vipi?
Siwezi kutumia pombe wala sigara.
Hawezi kutumia pombe au sigara. Unawaambiaje wale wasanii ambao wanatumia pombe kama vile starehe, kama moja ya starehe yao, sawa, na wale ambao wanajikita sana kwa wanawake kama moja ya starehe yao, watu gani ambao unaweza ukaishi nao na ukasema hawa ni washikaji ambaye kidogo naweza nikapiga nao story?
Labda niseme kwa wanywaji wa pombe au wavutaji wa sigara mastaa, labda niseme kila msanii ana starehe yake ambayo amezoea.
Ndio.
Mimi kama vile pombe, sigara, sio kwa.
Sio kwa.
Ila ukisema kwa wanawake kidogo kidogo.
Yeah, kambini tuna vichwa viwili vya muziki ambavyo vinafanya industry yetu ya muziki inazidi kufika mbali ya hapa kwetu Checheni. Kuna Dikirili pamoja na Nyagomani. Yeah. Vipi msanii gani ambaye unaweza kukaa naye na ukapiga naye story ambaye ana makuu mengi sana?
Msanii ambaye naweza kukaa naye nikapiga naye story.
Yeah, kwa upande wa muziki.
Mimi naona wote kwa sababu wote ni majamaa zangu.
Wote ni majamaa zako. Je, ushawahi kupewa kadi ya mwaliko na Nyagomani alafu ukakaa naye kitu cha saa nzima, akupigiwa simu ya kuwa na ubize na mkakaa na mkaenjoy life?
Kadi nisha kupewa kadi ila sijawahi kuhudhuria.
Yeah, vipi kuhusu Diki, mna mazoea na Dikirili?
Yaani brother yangu.
Ni brother yako?
Kaka mkubwa.
Na ushawahi kukaa naye na mkapiga naye story?
Sio sana.
Sio sana. Yeah. Kadi moja kwa tunzo kama vile we Mbavu umepewa uwe jaji, alafu mbele yako tuna Dogo Zuu pamoja na Stasha. Tunzo gani utampatia nani tunzo katikati ya Dogo Zuu pamoja na Stasha?
Kati ya Dogo Zuu na Stasha.
Yeah.
Hiyo imekuwa sale ugumu kidogo.
Kweli. Yeah, tunaenda basi, tuko na Tolo Pro alafu tuna Spy. Nani ambaye unampatia chair akae kwa upande wako?
Nampa Spy.
Unampa Spy. What, kwa nini asiwe nani?
Kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali.
Kwa hiyo unamkubali sana Spy, sio Tolo Pro.
Yeah.
Yeah, washikaji gani ambao unaweza ukatengeneza nao mambo ya ukaribu sana sasa hivi wakikuinspire na wakikupatia kadi na ukaona hawa ndio washikaji ambao naweza nikakaa naye? Kuna aina tatu ya washikaji. Kuna mshikaji wa kwanza ambaye huwa yeye anaongea sana alafu atimizi kile anachokiongea. Kuna mshikaji ambaye akifika mbele ya watu anatia pra sana kujiproud alafu sio sahihi kwa upande wako ama kwa upande wake yeye. Na kuna mshikaji yule ambaye ni mkimya lakini akiongea point inakuwa ni serious. Before unaweza kufanya kitu na nani? Ama unaweza ukakaa sana na nani kwa washikaji hao watatu?
Kwa watatu.
Yeah.
Labda ungerudilia kidogo.
Na mshikaji ambaye ni proud, yani ana proud sana.
Anajua kujiproud
Anajua kujiproud ya mbele za watu. Kuna Yeah, yani anajua kujiproud.
Lakini ni failure.
Alafu kuna mshikaji mwingine ambaye anaweza akisema kauli yake moja inakuwa ni imenyooka. Sawa? Alafu kuna mshikaji mwingine ambaye anaongea sana alafu kile anachokiongea yeye akitimizi. Anakuahidia kitu alafu akitimizi. Oya, mimi nitakutumia dola 100 alafu hiyo dola 100 anaipiga chini na kwa ni uongo. Kitu gani, mshikaji gani ambaye unaweza kukaa naye na ukafanya mambo makubwa?
Ni mshikaji ambaye anaweza kufanya naye mambo. Ni mtu ambaye anatimiza.
Anatimiza.
Anatimiza ahadi, anaongea neno moja afu anatimiza.
Yeah.
Ushawahi kumiliki hela ngapi kwenye maisha yako yote na ukasema sasa mbavu nikimiliki tena kiasi kama vile hichi sitokichezea kama jinsi nilivyokichezea hapo nyuma?
Mwisho wa hela au
mwisho wa hela ambao wewe kuipata ya kwako na ukasema da, nimekuja kuharibu kabisa, nimeiharibu. Yani umetumia hela alafu baadaye ukaja kujijutia mwenyewe. Sijui ushanielewa?
Nimeelewa.
Na sasa hivi tena hiyo fursa ikitokea unasema siwezi nikachezea bahati kama vile hii. Kilikuwa ni kiasi gani cha pesa ambacho ulikitumia?
Kwa hela zangu ambazo nimepambania mwenyewe. Sijawahi kutoboa milioni 2.
Sijawahi kutoboa milioni 2.
Ila kwa hela ambayo nimepewa kale zawadi, unakuta zingine location. Ilikuwa milioni 7
Ilikuwa ni ya kwako?
Ya kwenda kushoot.
Ya kwenda kushoot.
Ila zilikuwa za kwangu kwa kuona napenda kile kitu cha sanaa, nikaamua kukiharibisha kwenye movie yenyewe.
Kwenye kundi yako washikaji gani ambao mkiwa mko location wanakuboa sana? Nitajie wawili tu.
Watu ambao nikiona location wananiboa sana. Kwenye kundi langu. SG na Makenda.
Kwa wanakuwa wanakuboa kishenzi Yeah.
sana.
Kitu gani hatukijui kutoka kwa Mbavu?
JRTV.